Hii ni Epic TV tena, hii ni all the way kutoka Kigamboni. Hii ni Kibanda Umiza ndani ya Epic TV kwa mara ya kwanza ikiruka moja kwa moja kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, kwenye moja kati ya kibanda umiza maarufu kabisa hapa Feri Kigamboni, kikifahamika kwa jina la Sports House Kigamboni Feri. Tuko na mashabiki wengi tukipata experience mpya ya mashabiki ambapo wanakuwa kwenye kibanda umiza, kwa maana vibanda ambavyo wanatumia kuangalia soka. Leo kuna mchezo mkubwa ambao unaweza kusema umesimamisha jiji na nchi ya Tanzania, kwa maana ya Simba dhidi ya TP Mazembe kwenye sherehe za kilele za Simba Day pale uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Tuna habari kwamba uwanja wa Mkapa umetapika, lakini kwenye vibanda umiza hali kama ambavyo unaiona watu wamefurika kama ambavyo uwanja wa Mkapa umetapika. Tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa wa Simba, lakini pia wa Yanga kabla ya mchezo, baada ya mchezo, lakini pia baada ya dakika 45 za kwanza kumalizika. Nianze na sister hapa, naona amevalia uzi wake mweupe wa wekundu wa Msimbazi, Simba anawaka. Bila shaka sura yake moja kwa moja inaonyesha kile ambacho Simba wanakwenda kukifanya msimu huu. Anti, mambo vipi?
Poa.
Mambo yakoje?
Safi.
Naona umependeza, unajiamini.
Mimi ndio maana nimependeza.
Au vipi?
Safi.
Kikosi kimetambulishwa kama ambavyo umeona. Unafikiri kikosi ambacho kimetambulishwa una imani nacho kubwa zaidi kuelekea kwenye msimu ambao unakuja?
Na imani kubwa sana.
Ndio.
Na imani na viongozi wangu kwa sababu wamefanya usajili mzuri. Na imani kabisa na kikosi, ninakiamini kabisa.
Kwa wachezaji ambao leo wametambulishwa, labda mchezaji gani ambaye unaona atakuvutia zaidi kwa kile ambacho ulikisikia kabla ya kutambulishwa leo?
Bwali ataongeza uzuri maradufu.
Ni Bwali.
Yule wa mwanzoni atakuwa zaidi ya pale.
Kwa wapi ambao wamekuja sasa hivi Simba, kina Duncan Nyoni, Peter Banda, Yusuf Mwilu, yupi ambaye pengine unaona atakuja kuongeza kitu kikubwa ambacho hakikuwepo msimu uliopita?
Banda naye ni mzuri kwa sababu nilimuona hata mechi yake ya taifa ni mzuri sana.
Lakini naona leo banda limejaa. Unaonekana siku zote hapa kuangalia mechi au kwa kuwa leo ni Simba Day na wewe umekuja kuona?
Sio leo tu, siku zote Simba ikicheza lazima nipo, mechi yoyote.
Lakini wadada naona wachache hapa bandani. Unawashauri nini wadada ambao wanapenda mpira lakini wanaona kama aibu kuingia mabandani kama humu ambao wanaume wanakuwa wengi zaidi?
Sio kwamba wanaona aibu, kuna wengine wadada wengi hawapendi mpira, lakini ambao wanapenda mpira kama mimi lazima nije bandani.
Sawa, asante sana. Bwana huyo sister anasema anawashauri wadada wake, wadada wenzake kwamba wawe wanajitokeza kwenye hafla kama hizi, pengine kupata experience ambayo wanaikosa sehemu nyingine. Hebu nipige story na mjomba hapa ambaye naye amevalia uzi wake wa Simba, kapelo yake ya Simba, lakini pia akiwa na scarf ambayo moja kwa moja inaonyesha jinsi gani amejipanga zaidi kuelekea kwenye tamasha hili la Simba Day. Bro, mambo vipi?
Poa brother, niaje?
Mambo yakoje?
Mambo yako poa.
Simba Day. Hali ya kujiamini ipoje?
Iko fresh 100% brother.
Kikosi kimetambulishwa, labda mchezaji gani ambaye unaona anaweza kutoa makubwa zaidi tofauti na kile ambacho watu wanakidhania msimu huu?
Kikosi kiko moto, ubingwa mara ya tano tunaenda kuchukua. Dr. Peter Banda.
Ubingwa mara ya tatu.
Mara ya tano tunaenda kuchukua ubingwa mara ya tano mfululizo tunaenda kuchukua msimu huu.
Lakini watano wanasema kama shughuli yenu imepoa hivi tofauti na kile ambacho wao walikifanya kwenye siku ya mwananchi.
Hapana, unajua siku hizi Simba hatutaki maneno, tunataka vitendo uwanjani. Kwa hiyo tuna imani na hakika kabisa kwamba hatutaki maneno, vitendo vitaonekana.
Vitendo vitatokea. Lakini kwa kikosi imani kubwa ipo kwa sababu hamjacheza mechi nyingi ambazo moja kwa moja zinaweza kuaminisha kwamba timu yenu mzuri, au Simba Day tu hii mbwembwe nini zinatosha kuona mna timu nzuri kuelekea kwenye msimu mpya.
Hapana brother, historia inaonekana. Kama tuna msimu minne mfululizo tunachukua ubingwa, hii tunaenda kuchukua mara ya tano. Kikosi kiko vizuri, wachezaji vijana tumesajili, kwa hiyo tuna imani mambo tutakipiga.
Sawa, kwa leo banda tunaona limejaa kabisa kwenye michezo ambayo inakuja. Tutarajie wana Simba kuwaona wakiwa na idadi hii kama leo ambayo tumeona.
Ni zaidi, sababu leo wengi wameenda taifa. Yaani hapa ni zaidi kwa siku zingine ambazo mpira unachezeka.
Sawa, kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya hisani kati yenu na watani wenu wa jadi Yanga tarehe 25 Jumapili. Kwa hiki ambacho leo tunakwenda kukiona, unawapa salamu gani watani?
Mimi naambia tutapiga kwenye mshono. Tutabandua bandage afu tunapiga kwenye mshono. Kwa sababu ni wateja wale. Kama unakumbuka mechi ya mwisho tumepiga.
Lakini maneno yanakuwa mengi, mwisho wa siku mnashindwa kutekeleza kile ambacho kama mashabiki mna imani.
Hapana, Simba sisi hatuna maneno mengi. Tuna vitendo. Bila shaka historia itaendeleza.
Sawa, Haji ambaye alikuwa anasherehesha sana Simba Day, Simba Day ya mwaka huu hayupo. Kwa vile ambavyo wachezaji wametambulishwa, utofauti mkubwa unaoona kwa pengo la Haji linaonekana kwenye hiki ambacho leo tumekiona.
Sasa hivi naona ndo mambo yako vizuri kama ninavyokuambia, kipindi cha Haji ilikuwa ni mbwembwe. Sometime wanaongea maneno mengi afu uwanjani maneno yanakuwa tofauti.
Sawa, asante sana.
Sasa hivi ni vitendo, ni vitendo brother.
Asante sana.